Mtazamaji, tunaanza na taarifa ambapo kongamano la kitaifa la kuombea taifa ambalo limekuwa likiendelea katika uga wa Afraha lowaleta pamoja Wakenya wa matabaka mbalimbali kutoka kaunti zote nchini na ambalo linaongozwa na huduma ya MBCI limefikia kilele chake hii leo.
Kongamano hili ambalo limetamatika hii leo katika uwanja wa michezo wa Afraha mjini Nakuru limefanyika kwa juma nzima kwa minajili ya kufanya maombi maalum ya kukomboa taifa la Kenya.
Election ya mwaka huu kutaingia viongozi wanaomcha Mungu, manake ndio ilikuwa tamanio la mioyo yetu ya kuwa wale ambao tutachagua mwaka huu itakuwa ni watu ambao watakuwa wanamcha Mungu na watu ambao roho yao imeelekeza Mungu. Nami naamini wale watu watakaoenda safari, watakaochaguliwa viongozi, kutakuwa hakuna ufisadi na hakutaripotiwa ufisadi, na dunia mzima najua inatazama Kenya kwa ajili ya 2017 election. Lakini wacha niseme.
National Prayer Week and Conference, mkutano ambayo imetubariki sana. Tumemaliza siku ya leo na tunashukuru Mungu kwa muda ambayo tumekuwa hapa. Tukiwa hapa tumekuwa na jukumu la kuombea taifa letu na hasa uchaguzi ambao unakuja tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2017. Lengo letu kama kanisa kwamba tunataka taifa letu likuwe na uchaguzi wa amani.
Niliacha familia yangu sababu ninapenda nchi yangu, na nikasema nataka nipatikane vile neno la Bwana inatuambia in Ezekiel 22:30 that I sought for a man who could stand in the gap. So nikasema nataka Mungu anipate nikisimama for my nation. Ninaamini Mungu anajibu maombi sababu tukisoma katika Biblia wa wengi waliomba na Mungu akawajibu. Na hata mimi as a person Mungu amenijibu maombi mingi.
Ninatoka kaunti ya Tana River. Mkutano umekuwa mkutano wa maana, mkutano wa baraka, na tumekuja hapa kwa maombi. Hakika tumemuona Mungu akitupa nguvu mpya, na ninaona kwamba tunapata amani mpya kuanzia saa hii, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Mtumishi wa Mungu Mtume John William Kimani aliyeratibu maombi haya kwa ushirikiano na watumishi wa makanisa mbalimbali nchini ametoa wito wa kuendelea kubeba mzigo wa kuliombea taifa la Kenya.
Na mwaka huu tumekuwa hapa Nakuru. Kila mwaka tumekuwa tukifanya mwezi wa August, lakini mwaka huu tukaona August kuna uchaguzi, tukaona tufanye mwezi wa June, na tunashukuru kwa sababu kaunti zote 47 ziliweza kuwakilishwa hapa Nakuru katika hili kongamano. Ningependa kuchukua nafasi kuwashukuru wale wote ambao waliacha kazi zao ili wakaweza kuja hapa na tukaweza kuliombea taifa letu. Ombi letu ni ya kwamba Kenya iwe na amani. Ningependa pia kuwashukuru wale wote walijitolea pesa yao, kwa sababu mikutano hii haina sponsor. Huwa tunatarajia well wishers, especially pastors and members of different churches. Na ninashukuru ya kwamba hata mkutano huu hatukuwa na challenge yote. We were able to meet all our budgets. We were able to accommodate over 600 delegates from the 47 counties. Kile ningependa kusema as a way forward ni ya kwamba tusiachie maombi hapa. Biblia inasema in Matthew 13:24-25 ya kwamba wanadamu waliporara, adui ndio alipata nafasi ya kupanda mbegu mbaya. Hata saa hizi tusilale, tuendelee na maombi mpaka wakati wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. MBCI pamoja na National Prayer Committee tunaandaa siku moja ya maombi pale Nairobi, Kasarani Stadium tarehe 22 mwezi wa 7, ili pia tukaweze kupata wakati wa kuomba kabla ya uchaguzi mkuu.
Ni kongamano ambalo liling'oa nanga mapema wiki hii ambapo limehudhuriwa na maelfu ya Wakenya kutoka tabaka mbalimbali, wote wakiwa wametoka kaunti zote 47 wakiombea nchi ya Kenya wakati ambapo inakaribia kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Agosti mwaka huu.
Amani, amani. Shalom Nakuru. Shalom Kenya. Shalom Nakuru. Shalom Kenya.
Jotham San, MBCI Weekend kutoka kaunti ya Nakuru.